Mawaziri wawili wa mrengo wa kulia wa Israel wametishia kujiuzulu na kuangusha muungano wa serikali ikiwa Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu atakubali pendekezo la kusitisha mapigano Gaza lililowekwa wazi na Rais wa Marekani Joe BIDEN siku ya Ijumaa. Waziri wa Fedha Bezalel Smotrich na Waziri wa Usalama wa Taifa Itamar Ben-Gvir walisema walipinga kufanya makubaliano yoyote kabla Hamas haijaharibiwa kabisa. Lakini kiongozi wa upinzani Yair Lapid ameahidi kuunga mkono serikali ikiwa Netanyahu ataunga mkono mpango huo. Waziri mkuu mwenyewe alisisitiza kuwa hakutakuwa na usitishaji wa kudumu hadi uwezo wa kijeshi na wa kuongoza wa Hamas utakapoharibiwa na mateka wote waachiliwe. Pendekezo hilo la sehemu tatu la Joe BIDEN lingepata usitishaji wa mapigano wa wiki 6 ambapo vikosi vya ulinzi vya Israel IDF vingeondoka katika maeneo yenye watu wengi huko Gaza. Makubaliano hayo hatimaye yangepelekea kuachiliwa kwa mateka wote, kusitisha uhasama kwa kudumu na mpango mkubwa wa ujenzi upya wa Gaza. Lakini katika chapisho kwenye mitandao ya kijamii siku ya Jumamosi, Smotrich alisema alimwambia Netanyahu kuwa hatakuwa sehemu ya serikali inayokubali muktasari uliopendekezwa na kumaliza vita bila kuharibu Hamas na kuleta mateka wote nyumbani. Akirudia maneno yake, Ben-Gvir alisema makubaliano hayo yanamaanisha kumaliza vita na kuacha lengo la kuharibu Hamas. Haya ni makubaliano yasiyo na busara ambayo yanatoa ushindi kwa ugaidi na tishio la usalama kwa nchi ya Israel. Aliahidi kuvunja serikali badala ya kukubali pendekezo hilo. Muungano wa mrengo wa kulia wa Netanyahu una wingi mdogo bungeni, ukitegemea vikundi kadhaa ikiwa ni pamoja na chama cha Otzma Yehudit cha Ben-Gvir chenye viti 9 na chama cha dini ya Uyahudi cha Smotrich chenye viti 7 kudumisha madaraka. Lakini Yair Lapid, mmoja wa wanasiasa wenye ushawishi mkubwa wa upinzani wa Israel, alikuwa mwepesi kumuunga mkono waziri mkuu anayekabiliwa na matatizo lukuki. Chama chake cha Yesh Atid kina viti 24. Alisema Netanyahu ana mtandao wetu wa usalama kwa makubaliano ya mateka ikiwa Ben-Gvir na Smotrich wataondoka serikalini. Mgogoro huo ulitokea wakati maelfu ya watu walipoandamana Tel Aviv wakitaka serikali ya Israel ikubali mpango uliopendekezwa na Rais BIDEN. Watu wengi walioandamana pia walidai Netanyahu ajiuzulu, na baadhi yao waliwaambia waandishi wa habari kwamba walihofia waziri mkuu angeharibu pendekezo hilo. Kikundi kinachopigania kurudishwa nyumbani kwa mateka wa Israel waliotekwa na Hamas kimeonya kwamba hatua kama hiyo ingeweka hatarini maisha ya wale walioko Gaza. Katika taarifa baada ya BIDEN kuelezea mpango huo, ofisi ya Netanyahu ilisisitiza kuwa masharti ya kumaliza vita hayajabadilika. Ilitaja masharti haya kama kuharibu uwezo wa kijeshi na kuongoza wa Hamas. Ilitaja masharti haya kama kuharibu uwezo wa kijeshi na wa kuongoza wa Hamas, kuwaachilia mateka wote na kuhakikisha kuwa Gaza haitoi tena tishio kwa Israel. Taarifa hiyo iliongeza kuwa Israel itaendelea kusisitiza masharti haya yatimizwe kabla ya kukubali usitishaji wa kudumu.
Get in the know, come on and get